Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha sura hii na faida yake, kwa sababu watu wengi wanasoma Qur'ani lakini hawaijui, sawa, au wanasoma Qur'ani wanaijua lakini hawaijui wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, khairukum man ta'allama alqur'ani wa 'allama, kwamba mbora wenu ni yule mwenye kujisomesha Qur'ani, mwenye kusoma Qur'ani kisha naye akamfundisha mwenzake, huyo ni mbora wenu. Kwa Qur'ani ni kitu muhimu sana. Ukitaka uwe bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi soma Qur'ani, jifundishe Qur'ani kisha na wewe mfundishe mwenzako. Kwa Qur'ani ndio kila kitu. Komenda kusomesha somo zuri kuhusiana na Qur'ani hii ambayo tunaisoma. Lakini pia hadithi ya pili alisimulia Abu Hurairata, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala, anasema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema iqra'ul Qur'an fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi fayaqula ya rabbi innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'hu lahum. Mtume anasema iqra'ul Qur'an, someni sana Qur'an. Kwa nini? Anasema fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, kwa sababu Qur'ani itakuja siku ya Kiyama kuja kumwombea yule mtu ambaye aliyekuwa akipenda sana kuisoma hapa duniani. Fayaqulu ya rabbi, Qur'ani itamwambia Mola, ewe Mola wangu, innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'hu lahu, hakika huyu mja wako nimemnyima usingizi usiku mchana pia hafanyi kazi zake, ananisoma mimi tu Qur'ani, msamehe madhambi yake. Mtume anasema fayushaffi'u Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake mtu huyo anayependa kusoma sana Qur'an, lakini pia wa adkhalahu Allahu aljanna, na Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi mtu huyo. Kwa Qur'ani ni kitu muhimu sana. Kwa inshallah, chukua hii leo faida kupitia Qur'ani hii, baada ya kupa hadithi nyingi za Mtume, lakini chukua faida hii insha Allah. Hadithi kasimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qaraa suratu sab'a, sawa, man qaraa suratu sab'a fi laylatin asbaha maghfura anhu. Hadithi ni rawahu al-Bukhari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man qaraa suratu sab'a, mtu yoyote atakayesoma suratu sab'a basi asbaha maghfura anhu, akiamka asubuhi tu mtu huyo basi atakuwa amesamehewa madhambi yake yote. Suratu sab'a ukiisoma hii mara moja wakati wa usiku, basi asubuhi ikifika tu ukiamka, madhambi yako yote Allah ameshakusamehe. Kwa insha Allah usiku wa leo ukiipata video hii basi soma suratu sabai mara moja tu kwa siku. Ukisoma mara moja tu kwa siku, ukiamka asubuhi shekhe au ukhti, basi madhambi yako yote Allah ameshakusamehe. Tumwombe Allah tufanye pesi, atusamehe madhambi yetu na tuwe ni wenye kuwa na tabia ya kusoma sana Qur'an. Insha Allah ukipata clip hii share kwa mwenzako ili naye apate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.